Wingu la wasiwasi limetanda ndani ya mojawapo ya kaunti kubwa katika taifa la Kenya. Majirani wawili walioishi kwa pamoja sasa wamekuwa maadui wa kuhasimiana.
Watu wamepigwa, wameuawa, wamejeruhiwa, shule imefungwa.
Zimwi la ukabila likiwateka nyara watu wenye uraia moja, taifa moja, Kenya moja.
Question is, are they loyal to the clan or are they loyal to the nation? There's a conflict of loyalty among the what they call the community itself.
Amani na utulivu yakibaki maneno tu bila kuonekana kwa vitendo. Chuki na uhasama na mizengo ikibainika baina ya watu walioumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja.
There's nothing they can do if we have enough arms. If we have bazooka, the police station doesn't have here. We have M16, the latest machine gun from ZEC here in Marsabit, which the police don't have here.
In Marsabit, it is more than that. It is basically politics.
Nani atakayewaleta pamoja Waborana na Wagabbra kula meza moja? Au ndio mkoko unaalika maua? Jina langu ni Hussein Mohamed na hili ni chimbuko la uhasama baina ya jamii mbili Marsabit. Zaidi ya kilomita 500 kutoka jiji Nairobi, safari yetu ya kubaini hali uhalisia ya kidonda hiki inang'oa nanga. Ardhi hii yenye mandhari tulivu imeacha maisha ya Wakenya wengi kuyumbayumba, huku idadi ya vifo hapa ikikithiri kufuatia vita vya ukabila na uhasama baina ya binamu kwa mwenziwe. Oktoba tarehe 16 mwaka 2018, shambulio la aina yake lilijiri eneo hili la Shur. Sio mashambulizi hayo kurekodiwa kwa njia ya simu, hata makaburi yaliyo hapa yanakupa taswira kamili, risasi zikieleza dhahiri shairi matukio yaliyojiri. Adano Katelo anafika hapa kushughulikia kaburi la ndugu yake. Marehemu alikuwa afisa wa akiba maarufu KPR.
There was a rumor that there's possibility of Shur being attacked. Actually, he was in Shegel and he was told to move to closer home to be able to guard around because there were no people around, very few. And him plus a few others came to have to maybe add the number to like 20 NPRs.
Sisi tujaona, lakini usiku, unajua wakati alipiga hawa Manyatta ni usiku, hakuna mtu na hesabu ni fulani fulani, lakini amo ufumu ile ilienda watu 90 walikuja hapa na waliletwa na gari.
Inadaiwa kuwa watu wanne waliaga dunia katika shambulio hili, lakini tumebaini kuwa idadi hiyo ni ya juu zaidi. Katelo Fugicha, afisa wa akiba, anaelewa taratibu na njia walizotumia.
Bunduki hii ni machine gun. Inajulikana hapa, hii ni machine gun. Anasimama, anakaa hapa, anakaa tu, anapiga magoti, magoti moja ni hii, moja ni hii.
The plan was much more than just killing three people. It was of greater magnitude.
Taswira ya matukio haya ya kuchukiza yakionekana kuwa bayana na wazi. Je, ni nani anayenunua bunduki na risasi hizo?
Hata risasi hii yote inatoka hii pande ya Eldoret. Tunasikia walikuwa walishikwa wakarudishwa tena, kila mtu amefanya plani yake ikaingishwa hapa.
You reflect on how things went, you find anyway he died as a hero. He died defending generations. Were it not for him and his colleagues, many other lives would have been lost.
Risasi ambayo KTN News iliona imetiwa alama ya Kenya Ordnance Factory KOFC, hii ikiwa kampuni ya serikali inayojihusisha na risasi.
We know very well who are doing these things. It's just ours. There's nothing they can do if we have enough arms. If we have bazooka, the police station doesn't have here. We have M16, the latest machine Machine gun from ZEC here in Marsabit, which the police don't have here. So what are we telling? We have armories here. We are actually more liquid than the police, the security department here. We have 7.5 billion here at the county level and almost 100 million shillings per year.
Mita chache kutoka kwenye ardhi hii ya mauti, kijiji hiki kimesalia kimya. Hofu imewaingia wanawake na watoto, hifadhi yao ikiwa ni shirika la Msalaba Mwekundu. Ratiba ya kila siku ni kuishi kwa hofu ya roho mkononi. Maafisa wa akiba wa KPR waange iwapo mashambulio yatarejea. Kilomita 8 kutoka mji wa Marsabit, Kubikalo, katika eneo bunge la Saku, wengi wanaoishi hapa ni wale wa jamii ya Borana. Wazee katika eneo hili wanaonyesha hasara iliyowafikia. Tarehe 15 mwezi wa Oktoba mwaka 2018, kijiji hiki kilishambuliwa na kuchomwa jenereta inayotumiwa na mji wa Marsabit kuleta maji.
Mashine na pikipiki ni mtu mmoja amekufa, mmoja amefunja, hata mbili huko mtoto kidogo kidogo amepiga huko, hata amekufa, hata ingine ni njia tu.
Vijiji vikateketezwa na mifugo kuibwa. Taswira ya hofu, wahaka na wasiwasi imewacha eneo hili kuwa mahame, eneo ambayo ilikuwa na takriban watu 11,000. Sasa imesalia kuwa mahame, huku wamama na watoto wakisalia kugura. Je, huu ndo mkoko unaalika maua au suluhu na mwafaka utapatikana? Watu wanne waliuliwa hapa na sasa manyata hii imesalia mahame.
Tarehe 4 mwezi wa 9, jamii wa Borana walienda kuishi kwenda kwa fora huko Horondel, na hao pia wako fora huko. Sasa walipiga hiyo watu walikuja huko wakaua watu watatu na ukajeruhi watu watatu. Sasa kulingana sisi hiyo kisa sio ya mambo ngine, ni unyang'anyi wa ardhi, yani wanataka kunyang'anya sehemu ya Saku.
Watu wamepigwa, wameuawa, wamejeruhiwa, shule imefungwa, dispensary zimefungwa. Hata saa hii usalama inahofia, vile uliona askari wako hapa ya reinforce askari ya KPR. Hiyo ndio uchungu yangu zaidi, kwa sababu zamani hata watu wawili na hapa wawili kupiga hii mashine. Saa hii naona resource yote iko hapa kwa ajili ya afya.
Shule ya msingi ya Kubikalo, somo la mwisho katika darasa hili lilikuwa la hisabati. Vitabu na madaftari kusambaa kila mahali na wanafunzi kutoweka, wanafunzi ambao sasa hatima yao maishani haijulikani. Je, familia hizi zimeenda wapi? Sio wadogo hata wazee, nyuso zao zinaeleza hadithi ya kutamaushwa kutokana na hali yaliyowakumba katika jangwa hili, watoto wakizaliwa ndani ya vichaka.
Armayaayeetiin achi dhaleelleen hin jira, danqaraa keessa dhaleelleen hin jira, ka guyya sun aga dhalee torbaan tokko callaa jirulleen ka deemeetiin karaa kanan nurra gaggabeelleen cuftiin jira.
Lelo Denge, mama aliyewalea watoto wanne ndani ya vita hivi, ni mwenye mawazo chungu nzima. Amerejea katika eneo hili kuangalia nyumba yake, kisha arudi mafichoni. Hana mbele wala nyuma.
Nan akka malee dhukkubfadha waan karaa qabeenya qara qabnuyyuu keessa baanee jira. Fuula bultii hin qabnu, ilmeen ta'e namoota nyaata dhugaatii fuula nyaata dhugaatii hin qabnu, bisaan hin qabnu, qabeen duri kee jirtu keessa baane, ayyee iskuul hin qabdu, waan dhiba kana hedduu tarkanuu qaba.
Chifu wa eneo hili wa Kugalma akibeba mzigo wa lawama kutoka kwa wenyeji, wakidai aliwaacha bila kinga kwa kurudisha bunduki kwa serikali.
Watu wangu wamekosa imani na sisi kama chief. Last disarmament tulitoa bunduki yote ile ya illegal. So saa hii wakiniona hapa wanaona kama wameona mtu ile amewaumisha kabisa.
Mighairi ya yote hayo, maafisa wa KPR waliotarajiwa kudumisha amani katika maeneo haya wameonekana kutumiwa na wakuu wao kutekeleza mashambulio hayo, kila kabila likiwaami maafisa wao wa akiba wa KPR.
It's more or less a community Military force. Because a Gabra KPR defends a Gabra. A Borana KPR defends a Borana. So the more number of national NPRs within that population, the mightier their firepower is.
Even if you form the Home Guards and what you call the Blues Reservists, the question is, are they loyal to the clan or are they loyal to the nation? There's a conflict of loyalty among the what you call the community itself, because ultimately the Home Guards, they are too loyal to the clan, too loyal to what you call the tribe they came from. They are no longer loyal to the country, to the nation itself.
That the NPRs are well managed, they are kitted with uniform, and their numbers are also limited. Then the Kenya Police Service, who had been given guns before, they will also be, some of them will be disarmed. Some of them are elderly people. Some weapons might even have been inherited by families. It was given to the grandfather. Now it has been passed over to the son and even to the grandson. These are some of the things which we will address. And if some local people will not be willing to surrender them voluntarily, we might have to use force to get them.
Ujio wa silaha hatari katika eneo hili umefungua ukurasa mwingine wa vita hivi. Bunduki aina ya AK-47, bunduki aina ya G3, machine gun na rocket propelled anti-tank maarufu bazooka ni baadhi tu ya silaha zinatumiwa hapa. Kaunti ya Marsabit ikibaki kuwa uwanja wa vita.
Sababu Wakenya wanaweza ishi popote, sina shida hawa kukuja kuishi, lakini ibainike wazi hiyo mali wanaishi kwa sehemu ya Saku na wakuwe katika utawala ya Saku, kama ni assistant chief, kama ni chief, ikuwe ni watu wetu. Lakini kama wanatoa chief yao, hiyo inaonekana wanataka kunyang'anya ardhi. Kwa maoni yangu, mpaka hiyo isuluhishe. Mimi kama mzee wa jamii wa Borana nasikia uchungu sana.
First of all, it is the issue of land. Although Marsabit is vast, it is the largest county in the Republic of Kenya. But the way our constituencies have been placed, particularly in terms of showing the delineation of the constituency boundaries.
These administrative units and even these electoral units have been carved out. We have not been clearly told our boundaries. And really, this is the problem. The problem that happened in Orondir, this crisis occurred in Marsabit, so simply because of land dispute. In 2013 in Moyale, we had that major crisis, which eventually was actually a peace process was spearheaded by Honorable Kaparon and Honorable Senator Yusuf Haji, were also land issue. So I strongly believe there are issues that have not been resolved.
I was looking at some records as early as 1912. There were clashes between communities within this area. Some of them were caused by administrative boundaries. Some of them are caused by grazing lands. Some of them are caused by crutches, historical crutches, between one or two communities around here. This is Kubikalo. This is Oronder, where the whole thing started. Yes. Then there was a problem in Shur.
Katika afisi ya kamishna wa kaunti amekuwa akifuatilia kwa kina mauaji hayo. Zaidi ya watu 30 wakifariki huku mifugo wakiibwa. Je, ni nani analeta silaha hizi ambazo zimewacha wengi wajane na mayatima? Kuwapo kwa silaha haramu kwenye maeneo haya kumechangia vita hivi na kuacha mauti mpakani. Mpaka wa Kenya na Ethiopia umekuwa ndio mkondo maalum wa silaha hizi.
So we have witnessed situations where some big arms have been used. So this is a community war, but which involves the use of some heavy weaponry. You know, this is a border county. We border Ethiopia. Somalia is not very far. And over time, some people might have landed on these weapons. And so they are applying them in local situations. And these are some of the things which we intend to address in due course, in the process of the disarmament, which is now being currently worked on.
The new Prime Minister of Ethiopia, Abiy, when he came to power, he lifted The Oromo Liberation Front, they're no longer what they call a terrorist group. And that itself, it has an impact on whatever happened on the other side of Ethiopia has an impact in Marsabit County. Who is now controlling, who is now in charge, who is superior than other? There's a superiority contest between the Borana and Gabra community as well.
If Marsabit burns today, Burjis have somewhere to run to. They will run to Ethiopia. If Marsabit burns, Boranas have Ethiopia to run to. That is their first home. That's their perception. So that sense of patriotism is actually not there.
With lots of regret, I say, there are people who are transported even from abroad, that is Ethiopia, to come and cause havoc in Marsabit. The national government must take its place. Those who are funding this should stop, and the government machineries should investigate.
Macho yote yameangazia maeneo bunge mawili ambayo kwa miaka ya dahari wenyeji wamekuwa wakizozana, eneo bunge la North Horr na ile ya Saku. Aliyekuwa kanali wa jeshi Ali Raso Dida ndiye mbunge wa eneo bunge la Saku. Ametajwa kuwa nguzo kuu kwa jamii yake ya Borana.
The issues have not even been touched. So there are deep-rooted issues which have contributed to the conflict, and we believe that it's not just good enough to blame the leaders. It's important for the government also to look at what are the issues, what could have caused this problem.
Mwenzake wa North Horr Francis Chachu Ganya, mwanasiasa aliyedumu na kuhudumu katika eneo hili, huku wafuasi wa jamii yake ya Gabra wakionekana kumtaja kama kiongozi aliye na mvuto wa jamii yake ya Gabra.
Mimi sikuwahi katika miaka 12 ambayo nimekuwa mbunge kuhusika katika hali ya vita. Hiyo ni kazi ambao viongozi ambao hawajui kazi yao, ambao hawajui kwa nini wamechaguliwa kuwa viongozi.
Tarehe 22 Oktoba mwaka 2018, wabunge hao wawili walikamatwa na maafisa wa polisi na kushtakiwa kwa madai ya uchochezi katika vita hivyo vya Marsabit. Gavana wa kaunti ya Marsabit Muhammad Ali pia alihojiwa na maafisa wa polisi kuhusiana na mapigano hayo na kudai kuwa yalipotokea alikuwa nje ya nchi.
Wakati hiyo tulishirikiana tukakaa chini viongozi wote tukiongozwa na hawa watu wa Interfaith na watu wa Security Council, security team wa Marsabit wakiwa na tulifanya resolution ambayo tulisema watu wa security team wa implement. Shida yetu ya Oktoba hii yote ni kupitia kwa security team ya Marsabit County ambao walilalia kazi, walishindwa kutekeleza ile maagano tulifikia wakati wa shida ya Septemba.
Strongly feel the national government having failed in its mandate of maintaining the security of our people, having failed to listen to the leaders when we appeal to them in writing.
The security officers and officials tried their best in terms of containing the situation. This is a very complicated place. Some of these areas are far apart. The infrastructure is terrible, it's very bad. And there are so many people who are armed. So even officers have to be very careful when they are responding to some of these things.
Jukwaa la siasa limeonekana kutumiwa kama njia mojawapo ya kuwagawanya wakazi na hata mzozo wa mipaka katika maeneo haya. Chuki na uhasama katika jamii hizi mbili ulidhihirika mwaka 2013. Mavuguvugu ya ukabila yalivyoundwa kama njia mojawapo ya kuondoa wenzao. Muungano wa kabila ndogo Marsabit uliungana kuunda muungano wa Regabu unaohusisha Rendile, Gabra na Burji. Kabila la Borana likionekana kuachwa kutapatapa, huku Regabu wakichukua nafasi zote zikiwamo gavana, seneta na mwakilishi wa kike na hata nafasi kubwa katika bunge la kaunti.
Sisi kama watu wa Frontier Alliance Party tunakuunga mkono. Harambee! Hii ni kelele ya watu walitolewa kule Ngamo kuja kushangilia mtu yao. Wenyeji wameamua.
Ni watu wa moja. Mimi ile sitaki kuona ni vijana wetu wakiumia kwa sababu ya siasa.
Kwa jamii ya Wagabbra na Waborana kuna shida ya siasa. Kuna shida au jamii ambaye ni jamii mbili kubwa katika kaunti hiyo, ingawa kuna wengi, na kila baada ya miaka 5 wakati wa uchaguzi kuna jamii moja inajiona imeachwa nje ya serikali. Kama wakati huu jamii ya Gabra inajiona kama imeachwa nje ya serikali. Na wakati wa serikali ile ya hapo awali ya 2013, wakati wa kwanza wa serikali ya ugatuzi, wa ndugu zangu wa Borana walijiona wako nje ya serikali.
The suffrage contest, the voter contest, ours is more or less a militarized kind of contest. It is seen as that one ethnic group is conquering the other in that perceptions. So why are we militarizing our politics?
Hata hivyo, dau lao liyumbayumba na kuzama huku wimbi la siasa likibadili mwendo mwaka 2017. Jamii ya Borana kutoka miji ya Isiolo, Tana River na Marsabit walijiunga na kuibandua wenzao mamlakani. Miaka 14 iliyopita, jitihada za wanasiasa wa eneo hili kutafuta suluhu ikageuka kuwa maafa baada ya ndege iliyokuwa ikiwabeba wanasiasa na viongozi katika safari ya kutafuta amani na suluhu ilipoanguka Marsabit. Waliofariki walikuwa mbunge wa North Horr wakati huo Bonaya Godana, mbunge wa Saku Abdi Sasura, mbunge wa Laisamis Titus Ngoyoni na yule wa Moyale Guracha Galgalo. Mwezi wa Julai mwaka 2005, zaidi ya watu 6,000 waligura makazi yao kufuatia shambulio katika eneo la Turbi, huku zaidi ya watu 60 wakiaga dunia, maarufu Turbi Massacre.
They were hard saying, make sure you kill many people, make sure you don't let people survive. Some of the survivors is what they are saying. So I had warned about it in the media many times. I had warned about it in parliament. I had asked the Minister for Internal Security to carry out special investigation in Marsabit, even before those raids, after the children were killed in Marsabit town, the children who were going to school church. It's all the same network. It's all the same network. I had said this thing requires a special investigation from Nairobi.
Zaidi ya miaka 10 baadaye, mashambulio hayo yanazidi kutokota. Rais Uhuru Kenyatta aliwachagua aliyekuwa spika wa bunge Francis Ole Kaparo, seneta wa Garissa mjini Yusuf Haji kutafuta uwiano baina ya jamii mbili, huku wazee wa jamii zote wakitia saini mkataba wa mwaka 2014. Miaka 4 baadaye, safari ya kutafuta amani na haki imeonekana kutuonyesha donda sugu hapa.
Kwa kweli mimi nitaweka kidole ya lawama kwa serikali kuu. Kama kiongozi mwenyewe nimewaandikia mabarua, nimekaa na hao viongozi wa serikali kuambia kwamba kuna shida.
You can never win in killing one another. You can never kill. That's what we tell them. They can only win when they sit together, talk about their problems, and resolve them peacefully. That is what we did. We brought together the political leaders and we impressed upon them that they are there for the benefit of their people. But when their people are killing each other, surely they are not there for their interest. And I think that really brought some senses to the people, to them. We also brought together with the county government and the political, the members of parliament, so that in sharing the resources, the county government will inform the MPs what is being done in their area.
Now, if reality is spoken, it's unimaginable. It will be an outcry if we set the numbers and the Kenyan population knows about it. Leave the 14 they are talking about. You know, there will be an outcry. But the misfortune about it is also on the national government. They like doing a lot of public relations work with the Northerners' life, which is immoral in itself.
This country has two tribes, farmers and pastoralists. To be honest with you, fortunately, but unfortunately, whatever you call it, farmers has the power. They marginalize what you call the pastoral community. If today such kind of things, happening somewhere in farmers' community areas, government they respond immediately because farmers are ruling the country. Then they marginalize the pastoral communities. There is no any other tribe in this country. We have only two tribes, farmers and pastoralists. So pastoralists now they're crying. They're crying for development. They're crying for education. They're crying for health. They're crying for development.
They're crying for government to establish rule of law. They're crying to disarmament, the community itself, because the pastoral community, they armed. If you go to Turkana, they armed.
So it's like sitting on a bubbling volcano underneath. You don't know where it will erupt from next. You close this one, it erupts from this side. You close this, it erupts from this side.
Safari ya kutafuta suluhu imekuwa mikutano baada ya mikutano. Wajane na mayatima wanafanya dua kwa matumaini kwamba Mola atawakumbuka. Hussein Mohamed, KTN News, Marsabit.